Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni, habari za tangu mwaka jana. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na mwaka huu nadhani Mungu akitubariki tutaweza kufika mpaka hata vipindi namba 600, mpaka somo la 600 tunaweza tukafika kwa mwaka huu wa 2026 kunako majaliwa. Na wala usidhani kwamba mshale wa saa utarudi nyuma, mshale wa saa unaenda mbele. Vipindi hivi havina manufaa sasa hivi, lakini wakati amri ya Jumapili itakapotoka ndio watu wataanza kuangalia kwamba nini maana ya mambo haya. Kabla ya kuanza somo la jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumepiga magoti mbele yako saa hii Baba, tukiliitia jina lako takatifu. Baba, tunakuomba na tunakusihi ukapate kuwa pamoja nasi. Tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuelewa hizi kweli za milele. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Somo la 464 lenye kichwa kinachosema Kanisa katika Vita, na hii ni sehemu ya kwanza. Hili somo limegawanyika sehemu nne. The Church Militant, kanisa katika vita. Fungu la maandiko linapatikana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 19 mstari wa 10 ambapo anasema, nikaanguka miguuni pake ili nimsujudie, akaniambia, usifanye hivi. Mimi ni mtumishi mwenzako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Mwabudu Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Tuingie kwenye utangulizi. Kanisa katika vita linatakiwa kuwa mwili wa Kristo, likishiriki katika vita vinavyoendelea dhidi ya uovu. Mfano wa maisha ya Kristo ulikuwa mfano wa kile kanisa katika vita linatakiwa kuwa, yaani ujumbe kuhusu upendo wa Mungu na kafara kuu ambayo Kristo alitoa kwa ajili ya mwanadamu, iliyokuwa na sifa ya neema, unyenyekevu, ukweli kwa nyongeza ya upendo. Kanisa katika vita, unaweza ukaangalia dictionary.com hashi browse hashi church militant. Anasema ni nomino ya theolojia.
Wale Wakristo duniani wanaoshiriki katika vita endelevu dhidi ya uovu na maadui wa Kristo, hao ndio tunaita kanisa katika vita. Kama wewe upigani dhidi ya maovu, wewe sio kanisa katika vita. Kanisa la Mungu duniani ni watu wake wateule wanaotunza amri zake. Mungu huongoza kanisa lake katika vita halisi ambalo si machipukizi yaliyopotea hapa na pale, bali ni watu wanaoamini ukweli ule ule wa mbinguni. Hapo anaweza kuwepo wawili, Zambia 10, Kenya 6. Sio kwamba ni machipukizi, yani offshoots. Wanaamini ukweli ule ule, kwa sababu Biblia na vitabu vya Roho ya nabii viko kila sehemu na mwalimu ni mmoja, yani Roho Mtakatifu. Hakika kuna magugu kati ya ngano, lakini magugu ni waumini wasio waaminifu ambao nia zao tungelazimika kuhukumu ili kuwang'oa. Sio wadhambi wa wazi, na tunajua hilo kutoka kwenye Biblia, kwa sababu Mungu analiita kanisa lake lijitenge na ulimwengu na dhambi. Washiriki wa kanisa lolote la kivita lazima waoneshe sifa zile zile ikiwa hatimaye wangejiunga na kanisa katika ushindi. Uwepo hai wa Kristo lazima uwe katika kanisa lolote la kivita. Kwa hivyo hakuna kanisa la kweli la kivita linalopigana dhidi ya uovu na maadui wa Kristo wanaweza kunywa uasi mbaya wa makanisa yaliyoanguka na ulimwengu. Kanisa katika vita linajumuisha wale wanaopigana dhidi ya majaribu ya kibinafsi ya kutenda dhambi. Ni hospitali kwa wenye dhambi katika suala hilo, lakini si kwa kusudi la kuwashirikisha wenye dhambi za wazi wanaopiga kelele kwa mtindo wa walimwengu. Watu kama hao lazima wafanyiwe kazi kwa wema, upendo na kwa njia ya Kikristo katika kila juhudi ya kuwarekebisha. Lakini wakikataa kurekebishwa, lazima watenganishwe na kanisa kwa sababu ile ile ambayo Mungu alituita kutoka ulimwenguni. Ushawishi unaoendelea wa ulimwengu huharibu na haiwezekani kuungana na waliopotoka na kuwa au kubaki safi. Neno la Mungu linaweka wazi kwamba uwepo wa Kristo unaweza kuwepo tu miongoni mwa wale wanaotunza amri zake. Kwa kuwa kanisa katika vita linapigana dhidi ya uovu ambao ni dhambi, ambao ni uvunjaji wa sheria, ambao ni nakala ya tabia ya Mungu. Ni vipi kanisa lolote linalopigana linaweza kuwa katika uasi mbaya na bado liwe na sifa ya kuwa kanisa katika vita, likipigana dhidi ya uovu na maadui wa Kristo? Yaani kanisa kwa mfano la SDA hata kuwa katika kanisa katika vita, yani the church triumphant, it does not qualify. Hali linashuka kabisa, halifiki kiwango hicho. Tunawezaje kujiunga na uovu na kujiunga na maadui wa Kristo na bado tuwe na sifa ya kuwa kanisa katika vita tunaodai kupigana dhidi ya nguvu hizo? Mfano halisi wa kanisa linalojifanya kuwa katika vita, yani an imposter church militant, linajifanya kuwa katika vita lakini sio kanisa katika vita. Sema, je, kanisa lililokuwa kwanza katika vita daima ni kanisa katika vita? Eti the church militant, once the church militant, can it continue to be the church militant? Hapana, Mungu ametoa masharti, ikiwa mtatenda mema, ikiwa mtakuwa waadilifu, mtakula mema ya nchi, lakini kama mkiasi, mtaangamizwa, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kwa njia ya jibu la swali langu, mfano wa watu wa kwanza wa Mungu waliochaguliwa Wayahudi uko wazi. Hakika walikuwa hapo awali kanisa katika vita, wakiwa watu wa kwanza wa Mungu waliochaguliwa. Lakini nini kiliwapata? Waliasi na Mungu akawaacha. Huo ni ukweli wa historia ya Biblia. Hivyo ikiwa kanisa lolote lililokuwa kwanza katika vita likiasi, si vibaya kugeuza silaha za upanga wa kiroho juu ya kanisa kama hilo katika vita. Yesu aliwakusanya wanafunzi kutoka kwenye lililokuwa kwanza kanisa katika vita la siku zao.
Kisha wakakusanya Wakristo waaminifu kutoka kwenye kanisa katika vita lile lile. Waliunda makanisa ya nyumbani na kupigana na shirika lililoasi, yani la Kiyahudi. Tumeagizwa na Mungu kupigana vita dhidi ya kanisa lolote katika vita ambalo awali lilikuwa katika vita na linajaribu kuhatarisha imani yetu ya asili au imani yetu asilia. Tuliagizwa kukataa mchakato wowote mpya ambao ungeondoa mafundisho yaliyo nguzo na hivyo kumwondoa Mungu. Kuna mfano wazi wa kanisa bandia katika vita. Ni kanisa lililoasi zaidi duniani linalodai kuwa kanisa katika vita. Tafadhali kumbuka, kanisa Katoliki linadai kuwa kanisa katika vita, kama vile makanisa mengine mengi ambayo yamezama katika uasi na yako kitandani pamoja na ulimwengu na yana mahusiano ya kiekumene, yani ecumenism. Unaweza kupata hiyo katika ewtn.com/faith/teachings/church1/htm au churchmilitant.com/mission. Wawaldensia walipigana kiuhalisia na kuelekeza silaha zao kwa kanisa Katoliki. Wawaldensia wanasifiwa na manabii wa kweli wa Mungu kwa yale waliofanya. Kanuni B ya mpango wa Mungu pindi kanisa lolote linapothibitisha kukosa uaminifu. Yaani Mungu anapotoa plani A huwa na plani B hata plani C endapo watu hao aliowaita watashindwa kuwa waaminifu. Ushauri ufuatao unatumika kwa kanisa lolote na watu wowote ambao hapo awali walikuwa wamechaguliwa na Mungu. Anasema Bwana Yesu siku zote atakuwa na watu waliochaguliwa kumtumikia. Wakati Wayahudi walipomkataa Kristo, mkuu wa uzima, alichukua kutoka kwao ufalme wa Mungu na kuwapatia mataifa, yaani inaita power shift. Kama mkitii, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, lakini kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Mnapoangamizwa, Mungu anachagua wengine watakaopeleka ujumbe. Mungu ataendelea kufanya kazi katika kanuni ile ile katika kila tawi la kazi yake. Wakati kanisa linapodhihirisha kutokuwa na uaminifu kwa kazi ya Bwana, bila kujali nafasi yao ya juu wanayoweza kuwa nayo, pasipo kujali wito wao wa juu na mkuu, hawezi kuendelea kufanya kazi nao. Wengine huchaguliwa kubeba majukumu muhimu, lakini kama hawa hawasafishi maisha yao kutoka katika kila tendo baya, kama hawajengi kanuni safi na takatifu katika mipaka yao yote, basi Bwana atawatweza na kuwanyenyekeza, na kama hawatatubu atawaondoa kutoka katika nafasi yao na kuwafanya laana. Mungu hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote. Matendo 17:25, The Upward Look, ukurasa 131. Mungu amefanya kazi kulingana na kanuni hiyo hapo juu katika kila kizazi kilichofuata. Maneno haya yako wazi na yanatoa dira kamili kwa wafuasi wa Kristo. Anasema hivi mjumbe wa Mungu, Sanhedrini ilikuwa imekataa ujumbe wa Kristo na ilikuwa imedhamiria kumuua. Kwa hiyo Yesu aliondoka kutoka Yerusalemu, kutoka kwa makuhani, hekalu, viongozi wa kidini, watu waliokuwa wamefundishwa katika sheria, na kuligeukia tabaka jingine kutangaza ujumbe wake na kuwakusanya kutoka ndani wale ambao wangebeba Injili kwa mataifa yote. Kadiri ambavyo nuru na uzima wa wanadamu vilivyokataliwa na mamlaka ya kikanisa katika siku za Kristo, ndivyo vimekataliwa katika kila kizazi kilichofuata. Tena na tena, historia ya kujiondoa kwa Kristo kutoka Yudea imerudiwa. Wakati wana matengenezo walipohubiri neno la Mungu, Hawakuwa na wazo la kujitenga na kanisa iliyoimarishwa, lakini viongozi wa kidini hawakuvumilia nuru. Yaani kosa, wanakataa kuvumilia nuru. Hiyo ndiyo inatulazimisha kujitenga. Na wale walioibeba walilazimishwa kutafuta tabaka jingine, waliokuwa wanatamani ukweli. Katika siku zetu, wachache wale wanaodai kuwa wafuasi wa wanamatengenezo wanasukumwa na roho yao. Wachache wanasikiliza sauti ya Mungu na wako tayari kukubali ukweli katika vazi lolote utakaoweza kuwasilishwa. Mara nyingi wale wanaofuata katika nyayo za watengenezaji wanalazimika kutoka katika makanisa wanayoyapenda ili kutangaza mafundisho wazi ya neno la Mungu. Na mara nyingi wale wanaotafuta nuru kwa mafundisho yale yale wanalazimika kuacha kanisa la baba zao ili waweze kutii. The Desire of Ages, ukurasa 232. Kwa nini wana matengenezo wa kweli katika kila kizazi kilichofuata waliacha makanisa ya baba zao? Jibu nadhani tunaenda kuliangalia. Anauliza tena, ni sababu gani moja iliyotolewa? Jibu linakuja, viongozi wa kanisa wasingevumilia nuru. Kwa hiyo walisonga mbele kwa wengine, kama vile Yesu alivyosonga mbele kutoka kwa Wayahudi hadi kwa wa mataifa. Hakuna maridhiano, no compromise. Anasema adui wa roho amejaribu kuleta kile kinachodhaniwa kwamba ni uamsho mkuu ambao ungetokea kwa Waadventista wa Sabato, na kwamba uamsho huu ungefuatana na kuacha mafundisho yaliyo nguzo za imani yetu na kujihusisha na kitendo cha kulipangilia upya kanisa. Kama uamsho huu ungetokea, nini kingetendeka? Kanuni za ukweli ambazo Mungu katika hekima yake amelipatia kanisa la masalio zingeachwa. Dini yetu ingebadilishwa. Kanuni za msingi ambazo ndizo zimelitegemeza kanisa katika kazi yake kwa miaka 50 sasa zingehesabiwa kama makosa. Jumuiya mpya au shirika jipya lingesimamishwa. Vitabu vya mpango mpya, yani Books of a New Order, vingeandikwa. Mfumo wa falsafa za akili ya kidunia ungeletwa kanisani. Waanzilishi wa mfumo huu wangeenda mijini na kufanya kazi kubwa na ya ajabu. Harvest 90, Global Penetration, sijui Net Event, yote hiyo ni mikakati ambayo hata haimleti Yesu hapa duniani. Sabato kwa hakika ingechukuliwa bila uzito, hali kadhalika na Mungu aliyeiumba. Hakuna ambacho kingeweza kusimama kinyume na mfumo mpya. Viongozi wangefundisha kwamba wema ni bora zaidi kuliko kosa, lakini Mungu akiwa ameondolewa, wangeweka mategemeo yao katika nguvu za mwanadamu ambaye bila Mungu ni bure. Msingi wao ungejengwa kwenye mchanga, tufani na dhoruba vingetowesha jengo. Nani ana mamlaka ya kuanzisha mfumo kama huo mpya? Tunazo Biblia zetu, tunao uzoefu wa maisha uliojaribiwa kwa utendakazi wa Roho Mtakatifu. Tunao ukweli ambao hauruhusu mapatano au maridhiano na dunia. Je, hatutakataa kila kisichoendana na ukweli? Ellen G. White, Selected Messages, Volume 1, ukurasa 204 hadi 205. Nani ana mamlaka ya kuanzisha mfumo kama huo mpya? Tunazo Biblia zetu, tunao uzoefu wa maisha uliojaribiwa kwa utendakazi wa Roho Mtakatifu. Tunao ukweli ambao hauruhusu mapatano na dunia. Je, hatutakataa kila kisichoendana na ukweli? Yaani, kwa mfano Godhead, Everlasting Covenant, hatuna ushirika na kanisa lolote, kwa hiyo ni kunyooka tu. Veith anasema toa tu jumbe za malaika watatu, usiugue na kulia kwa ajili ya machukizo ya uvundo. Yaani eti hii ni safina. Hata Nuhu alikaa na ng'ombe, weka kitambaa kwenye nini? Kwenye pua. Uvundo huo usikufanye ukaondoka, au weka gundi kwenye nini?
Anasema weka tu kitambaa cha nguo kwenye pua yako na gundi nyuma ya nini ya matako yako kwenye kiti. Yaani super glue matako yako kwenye church pews, viti vya kanisa. Kanisa ni hili hili. Mungu anasema kuugua na kulia kwa sauti kubwa kwa ajili ya machukizo yote na kuyakataa, kulingana na Ezekieli 9 na Isaya 58:1, na kwamba usipofanya hivyo hutapokea alama au muhuri ya mtu aliyevaa bafta. Mungu anasema hata vita dhidi ya lililokuwa kwanza kanisa katika vita ambalo limegeuka kuwa mchakato mpya baada ya umoja kwa gharama ya maelewano, ni lazima kwamba ngumi saa 6 za mchana. Mtume anasema mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuzitimiza tamaa zake. Hebu kila nafsi izingatie maneno haya na kujua kwamba Bwana Yesu hatakubali maridhiano yoyote katika kuwakubali na kuwabakiza watendakazi wanaong'ang'ania kudumisha kutokamilika kwao kwa tabia na kutotoa uthibitisho kamili wa huduma yao. Kiwango kimeshushwa sana. Kuna wengi katika nyadhifa za kuwajibika, responsible positions, ambao hawazingatii agizo la mtume, lakini hufanya maandalizi ya kutimiza tamaa ya mwili. Isipokuwa mtendakazi amemvaa Bwana Yesu Kristo na kupata ndani yake hekima, utakaso na ukombozi, anawezaje kuwakilisha dini ya Yesu? Ufanisi wake wote, malipo yake yote yanapatikana katika Kristo. Ni lazima kuwe na uthibitisho kwa upande wa wale wanaochukua wadhifa mtakatifu wa mchungaji ambao bila kusita wamejitolea kwa kazi hiyo. Ni lazima wamchukue Kristo kama mwokozi wao binafsi. Kwa nini wale ambao wamejishughulisha kwa muda mrefu katika huduma hawakui katika neema na ujuzi wa Bwana Yesu? Iko wazi kwamba wanakidhi tabia zao za ubinafsi na kufanya mambo ambayo yanakubaliana tu na ladha na mawazo yao. Wanaweka utaratibu wa kujiingiza katika kiburi na uasherati na kutekeleza matamanio na mipango yao ya ubinafsi. Wamejaa kujithamini, lakini ijapokuwa tabia zao mbovu zinaweza kuonekana kuwa za thamani kwao kama mkono wa kuume au jicho la kuume, lazima watengwe na mtendakazi au hawezi kukubalika mbele za Mungu. Mikono imewekwa juu ya watu ili kuwaweka wakfu kwa ajili ya huduma kabla ya kuchunguzwa kikamilifu kuhusu sifa zao za kustahili kwa ajili ya kazi takatifu. Lakini ingekuwa afadhali jinsi gani kufanya kazi kikamilifu kabla ya kuwakubali kuwa wahudumu kuliko kulazimika kupitia mtihani huo mgumu baada ya kuwa wameimarishwa katika vyuo vyao na kuweka umbo lao juu ya kazi hiyo. Yaani, kabla ya kuwathibitisha, kabla ya kuwekea mikono, hebu tuangalie kwanza miaka 2, 3, 4, 5, ndio tu wathibitishe kwamba wanastahili. Hii inapatikana katika Testimonies to Ministers ukurasa 171. Wale wanaojiingiza kwenye uasi na wanatumia zaka takatifu kusambaza makosa sio kanisa katika ushindi. These are not the church militant. Hatupaswi kuelekeza silaha zetu kwa kanisa la kweli katika vita ambalo linafundisha ukweli safi. Lakini namna gani ikiwa kanisa linalodai kuwa katika vita linafundisha fundisho ambalo linafagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo? Hilo lingekuwa fundisho la Utatu Mtakatifu, maana ndilo linalofagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo. Na je, ni vipi kuhusu uungu wa nafsi mbili au moja? Hayo yote sio makanisa katika vita, yani those one person to the Godhead, two persons to the Godhead, all those are not church militant. Wanatafuta maridhiano na dunia na tunapaswa kupigana nao kiroho. Bila shaka makanisa yote yaliyopangiliwa rasmi yanadai kuwa makanisa katika vita, Lakini unapaswa kuyapima kulingana na uaminifu wao kwa Isaya 8:20 inayosema kwamba na waenende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Yanaweza kudai kwa uthabiti kushika amri za Mungu na kuwa na roho ya unabii, lakini ikiwa kwa wazi yanakiuka zote mbili, basi Isaya 58:1 na Ezekieli 9:4 zinatumika. Tunapaswa kushauriwa kwamba kanisa katika vita sio kanisa katika ushindi la mwisho. Yaani kuna the church militant, kanisa katika vita, na kuna the church triumphant. The church triumphant bado ni hapa mwisho, lakini hata sasa hivi kuna wale walio wa the church triumphant, wala hawaungani na haya makanisa ambayo yameimarishwa. Wao uelewa wao uko juu zaidi. Tunapaswa kushauriwa kwamba kanisa katika vita sio kanisa la mwisho katika ushindi. Tunapaswa pia kufahamu kwamba daima kuna kanisa katika ushindi, yaani watu waaminifu ambao ni wawakilishi wa kidunia wa kanisa la mbinguni la Sayuni, kulingana na Ibrania 12:22 na 23, ambao daima wako tayari kusaidia kanisa katika vita. Wawakilishi hawa wanajulikana kama wana matengenezo wa kweli na wamekuwepo katika kila kizazi kilichofuata. Hata hivyo, magugu, yani waamini wasio waaminifu ambao nia zao mtu angepaswa kuhukumu ili kuzing'oa, hukaa pamoja na ngano hadi mwisho wa nyakati. Magugu ni tofauti na miiba. Miiba ni waasi imani wazi wazi wanaoisonga ngano na kuiua. Magugu hayasongi na kuua ngano. Kwa hiyo ukiona kwamba miiba ni wale wa dhambi sugu, unakuta mpaka anachaguliwa kuwa president wa General Conference, lakini mwasi mkuu. Kama huwezi kumfuta ushirika, toka hapo. Baadhi kama Walter Veith wanasema kwamba hatupaswi kuelekeza bunduki kwa kanisa katika vita, na hiyo ni kweli kabisa. Hata hivyo, hakuna mchakato mpya ulioasi baridi ambao umemwondoa Mungu unakidhi vigezo vya kuwa kanisa katika vita, kwa sababu ni uwepo wa Kristo pekee unaoweza kufanyiza kanisa, kwa sababu yeye ndiye kichwa na kanisa ni mwili, na hawezi kuwa kichwa cha mchakato mpya ulioasi. Maneno yafuatayo yametumika katika vizazi vyote. Ikiwa umoja ungeweza kulindwa tu kwa maridhiano ya ukweli na haki, basi na kuwe na tofauti na hata vita. Yaani wakati mwingine kama kwamba tunawaambia kweli ni hizi, hawataki kuzifuata, tutwangane ngumi saa 6 za mchana. Inapatikana katika The Great Controversy ukurasa wa 45. Yesu na wanafunzi wake walipigana dhidi ya uasi wa Israeli. Manabii wote daima walipigana dhidi ya uasi wowote. Yesu alikuwa Mprotestanti na yeye na wanafunzi wake walijitenga na dini ambayo ilikuwa imeanguka katika uasi. Wanafunzi waliunda makanisa ya nyumbani, home churches. Nasema Kristo alikuwa Mprotestanti. Wana matengenezo wanaanzia nyuma katika kipindi cha Kristo na mitume. Walitoka na kujitenga wenyewe kutoka katika dini ya mifano na desturi. Luther na wafuasi wake hawakuvumbua dini ya matengenezo. Waliikubali kirahisi tu kama ilivyoletwa na Kristo na mitume. Review and Herald Volume 2 kurasa 48 safu ya pili. Namna gani Wawaldensia ambao walipigana kiuhalisia na Wakatoliki? Je, wapi walikuwa kanisa katika vita, wao au Wakatoliki? Walter Veith anasema jibandike sana kwenye kiti cha Omega mpya na weka kitambaa kwenye pua yako ili usinuse harufu ya machukizo. Anaweza vilevile kuwaagiza washiriki wa kanisa lake jipya kupofusha macho yao kwa vifuniko na kuweka viziba masikio kwenye masikio kwamba msisikilize. Nini kitatokea kwa wafuasi wa Walter Veith wakati viongozi wanaoelekeza washiriki kutunza Jumapili kitakatifu na wao wafuasi wake wanafuata ushauri wa Veith wa kushikamana na kiti katika Omega ya mchakato mpya wa uasi?
Mjumbe wa Mungu anasema Bwana ana mateto, controversy, na wale wanaojiita watu wake siku hizi za mwisho. Katika mateto haya, watu katika nyadhifa za kuwajibika watachukua njia kinyume kabisa na ile iliyochukuliwa na Nehemia. Sio tu kwamba wataikataa na kuidharau Sabato wenyewe, lakini watajaribu kuiondoa kutoka kwa wengine kwa kuizika chini katika takataka za mila na desturi. Katika makanisa na mikusanyiko mikubwa mikubwa ya wazi, wachungaji watawasihi watu juu ya umuhimu wa kutunza siku ya kwanza ya juma. Kuna maafa baharini na nchi kavu, na maafa haya yataongezeka, baa moja likifuata kwa karibu juu ya jingine. Na kundi dogo la wanaojua umuhimu wa kutunza Sabato watasondwa kama wale wanaoleta hasira ya Mungu juu ya ulimwengu kwa kutojali kwao Jumapili. Ellen G. White, Review and Herald, March 18, 1884. Nitakwambia kitakachotokea. Wanaume, wasichana na watoto wadogo wataangamia bila huruma kwa sababu walimwamini Walter Veith badala ya Mungu na Ellen White. Hapa tunaona kwamba kanisa, yaani patakatifu pa Bwana, palikuwa pa kwanza kuonja au kuhisi pigo la hasira ya Mungu. Wazee wa siku, wale ambao Mungu alikuwa amewapatia nuru kubwa na ambao walikuwa wamesimama kama wadhamini wa mambo matakatifu ya watu, walikuwa wamezitumia vibaya dhamana zao, eh? Dhamana maana yake kuna dhamana mbili, dhamana ya neno la Mungu na dhamana ya nini? Zaka na sadaka. Zaka na sadaka wanaenda kucheza kamari. Neno la Mungu wanaweka chini. Walikuwa wamechukua msimamo ambao hatutakiwi kutegemea miujiza na udhihirisho wazi wa nguvu za Mungu kama ilivyokuwa siku za nyuma. Nyakati zimebadilika, eti sisi ni wa kisasa. Maneno haya yanawatia nguvu katika kutoamini kwao, na wao husema Bwana hatatenda jema wala hatatenda baya. Ni mwenye rehema sana kuwapatiliza watu wake kwa hukumu. Hivyo amani, amani ndiyo kilio cha watu ambao hawatapata kamwe kuinua sauti zao kama tarumbeta ili kuonesha watu wa Mungu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mbwa hawa bubu wasiobweka walikuwa ni wa kwanza kupokea kisasi cha Mungu aliyekosewa. Wanaume, wanawake na watoto wadogo wote wanaangamia. Ellen G. White, Testimonies for the Church, Volume 5, kurasa 211. Hali hiyo hiyo inatumika kwa Andrew Henriquez ambaye anafundisha kwamba watakatifu 144,000 ni washiriki wa mchakato mpya. Eti watakatifu 144,000 wanatoka kati ya kanisa la SDA. Asijue kwamba anatakiwa kutafsiri vizuri Biblia na roho ya unabii ili kisiwepo cha kukanganya. Je, mtu anapaswa kuvumilia uasi wa dhambi waziwazi kwa muda gani kabla ya kujitenga nao? Katika mwaka wa 1844 Ellen White alisema kwamba wote waliosikia na kufahamu ujumbe wa malaika wa pili, lakini wakakataa kuufuata au baadaye kuukataa, walikabiliana na mlango uliofungwa juu ya wokovu. Hakuwahi kubadilisha sehemu hiyo ya imani yake ya mlango uliofungwa. Watu waliosikia ujumbe wa malaika wa pili mnamo mwaka 1844 walikuwa na karibu mwezi mmoja au miwili kufanya maamuzi. Kama wale ambao wamekuwa kanisani kwa majuma au miezi hawajajifunza njia iliyonyooka na kile ambacho ni muhimu kuwa Wakristo, na hawawezi kusikia ukweli wote wa wazi wa neno la Mungu. Ingekuwa vema kama wangeondolewa kutoka Israeli. Ni uchelewaji kulisha maziwa mchana. Kama roho au watu mwezi au miezi miwili katika ukweli ambao wako karibu kuingia kipindi cha mateso ambacho hakijapata kuwapo, hawawezi kustahimili kusikia ukweli wote wa wazi au kula chakula kigumu cha njia ya ukweli. Watawezaje kusimama siku ya vita? Ukweli ambao tumekuwa tunajifunza, wanapaswa kujifunza kwa miezi wale wote wanaopokea ujumbe wa malaika watatu. Yaani tumejifunza wengine takriban miaka 20, wao watalazimika kujifunza kwa miezi.
Hakuna haja ya maziwa wakati roho zinapokuwa zimeukubali ukweli. Mara tu baada ya ukubali wa ukweli kupatikana na moyo uko tayari kwa hiari, ukweli lazima uwe na sehemu yake. Ukweli utafanya kazi kama chachu na kusafisha na kuondoa tamaa zote za moyo wa asili. Ni laana kwa wale ambao wamekuwa katika ukweli kwa miaka mingi kuongelea suala la kuwalisha wale waliokuwa katika ukweli kwa miezi kwa maziwa. Inaonyesha wanafahamu kidogo juu ya maongozi ya Roho wa Bwana na hawatambui wakati tuliomo. Wale wanaopokea ukweli sasa itabidi watembee haraka, itabidi wavunje mioyo yao mbele za Bwana, kurarua mioyo na siyo mavazi. Manuscript Releases Volume 1 ukurasa wa 33 hadi wa 34. Angalia pia manuscript ya kwanza ya Februari 12, 1854. Paulo alijitenga baada ya miezi mitatu. Sio usubiri eti miaka miwili mitatu na angalia kanisa la SDA libadilike. Chukua maamuzi. Walter Veith, Andrew Henriquez na washiriki wengine wote wa mchakato mpya ulioasi ambao hatukutakiwa kujiunga nao wanakwenda tofauti na mfano wa Yesu, mitume na Paulo, ambapo Paulo anasema katika Matendo 19 mstari wa 8 na wa 9 kwamba akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini wengine walikaidi, wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka, akawaacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana watu kila siku katika darasa ya mtu mmoja jina lake Tirano. Na Acts of the Apostles ukurasa 286, mjumbe wa Mungu anasema akihofiwa kuwa imani ya waumini ingehatarishwa kwa kuendelea kuchangamana na wapinzani hao wa ukweli, Paulo alijitenga kutoka kwao na kukusanya wafuasi katika jumuiya tofauti. Kwa nini utengano ni muhimu? Why separation is paramount, is so important. Anasema Mungu anasema kuwa haiwezekani kuungana na waliopotoka na kubaki au kuwa safi. Anasema kwamba haiwezekani ngano kukomaa katikati ya miiba, kwa sababu hiyo huisonga ngano na kuiua. Magugu, yaani waumini wasio waaminifu ambao tungelazimika kuhukumu nia zao ili kuwang'oa, haisongi ngano na kuiua. Ndiyo maana ngano inaweza kukaa na magugu mpaka wakati wa mavuno, yaani mwisho wa dunia. Lakini miiba inayotenda dhambi wazi ni jambo jingine. Haiwezekani kwako kuungana na wale waliopotoka na kisha ubaki safi. Wakorinto wa pili 6:14 hadi 15 imenukuliwa. Mungu na Kristo na jeshi lote la mbinguni wangemtaka mwanadamu ajue kuwa kama akiungana na waasi atakuwa mwasi. Review and Herald, Juni 2, 1900 ukurasa wa 137. Miiba ilichipuka. Miiba nasema ni wadhambi sugu. Unakuta mzee wa kanisa ana kimada au mchepuko, unakuta president ni mwizi, anazini, alafu bado anapandishwa cheo. Hiyo ni miiba, kwa sababu ndio viongozi lazima wataua nini? Wataua ngano. Anasema miiba ilifanya isiwezekane kwa ngano kukomaa. Angalia Luka 8:14. Katika njia ile ile, tamaa ya mambo ya kidunia huzuia matunda ya Roho, kulingana na Galatia 5:22 na 25, yasipevuke. Dini inateremsha katika kiwango cha chini cha kuwa tu mojawapo kati ya vitu vingi vinavyopendelewa. Kwa kukosa kuwa na mizizi, hunyauka na hatimaye kufa. Kila ambacho wasikilizaji waliosimama kwenye ardhi yenye miiba wanakosa ni mabadiliko kiroho. Christ's Object Lessons ukurasa wa 50. Kwao kuhesabiwa haki ni jumla na sehemu ya dini, na wanashindwa kutambua kwamba maisha ya Kikristo hujumuisha hasa tendo linalojulikana kama utakaso au sanctification, Yaani tendo ambalo kwalo silika za uovu na mazoea yanachukuliwa badala yake na kielelezo cha maisha kamili cha Yesu Kristo. SDA Bible Commentary Volume 5 kurasa 405. Je, unaamini Mungu au viongozi wa mchakato mpya ulioasi wa kanisa la SDA? Hatima yako ya milele imejengwa na kumwamini Mungu na kalama ya Roho Mtakatifu kwa kanisa. Tutaendelea kesho na sehemu ya pili kunako majaliwa, japokuwa huu mwezi wa kwanza bado hatujaweka mambo sawa, lakini nataka tufululizo angalau ifikapo mwishoni mwa mwaka huu wa 2026 tuweze kugota mpaka masomo 600 na kuandika vitabu na vipeperushi vya kutosha. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu wa ukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Juu ya mwamba huu, kufunguka kwa siri ya kanisa la Mungu, shilingi 6,000. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000. Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani, shilingi 6,000. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana, nuru na giza kama haviwezi kuchangamana, shilingi 6,000. Neno alifanyika mwingi, neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu, shilingi 8,000. Na kuna vitabu pacha viwili vinavyoandamana na kitabu hiki kukamilisha safu ya uungu, ambacho kinaelezea, kinasema, cha kwanza kinasema mbingu zilishuka chini, kinaelezea juu ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, na cha pili ni mbingu zilishuka chini, ambacho kinafafanua uungu na kuweka wazi nadharia za kishetani kama Utatu Mtakatifu, nafsi mbili na nafsi moja, kwamba zote zinakwenda chini ya kiwango cha kafara iliyotolewa mbinguni. Kurasa 700 700 kitakuwa shilingi 21,000. Badiliko la tumesha kionyesha hiki Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato shilingi 16,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa shilingi 20,000.
Pambano Kuu Kati ya Mema na Mabaya, shilingi 12,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shuhuda, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti ndizo hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majalia, tuendelee na sehemu ya pili. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa pendo lako kuu na la ajabu. Tunakushukuru kwa kutupatia afya njema na nguvu. Tumepiga magoti mbele yako kama tulivyo, tukiliitia jina lako takatifu. Baba, tunakuomba na tunakusihi tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma?
Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.